Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Karibuni tusikilize neno la Mungu.
Somo la Zaburi ya 127 aya ya kwanza hadi ya 5. Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kazi yenu ni bure mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Yeye humpa mpenzi wake usingizi. Tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kama mishale mikononi mwa shujaa, ndivyo alivyo wana wa ujanani. Heri mtu yule aliyelijaza podo lake hivyo. Naam, hawataona aibu wanaposema na adui langoni. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Wapendwa katika Kristo mfufuka, tuko hapa kwa lengo hilo la kubariki mahali ambapo ofisi yetu ya parokia itajengwa. Kama mzaburi anavyosema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao fanya kazi bure, na tena Bwana asipoulinda mji, waulindao wakesha bure. Nasi tunajikuta mahali kama hapo tunapo bariki eneo hili, tunaanza na sala, tunaanza kumuita Mungu na kuomba baraka zake, tukiwa tunaungama udhaifu wetu kwamba kweli kama ilivyo sasa hivi, yani hapa hakuna chochote, tunaona udongo tu na majani, lakini kwa imani na kwa kushirikiana na neema ya Mungu tunaamini kwamba mahali hapa mapema sana patabadilika. Hatutaona tena majani na tuko ardhini kama ilivyo sasa. Mambo yatabadilishwa hapa na Mungu Mwenyezi, na hasa kwa ushirika wetu pamoja na neema yake. Kumbe ndugu zangu, tuwe na imani. Kwa vile tumeanza na ile sala kuu kule kanisani, sadaka takatifu ya misa ndio sadaka kuu, ndiyo sala kuu katika kanisa letu kuliko sala nyingine zote. Pale tukisali kwa imani hatuwezi kukosa. Na sisi tumeweka ombi letu, nia yetu ya kwanza, ofisi hii ambayo ningeomba iitwe ofisi ya Mtakatifu Filipo. Leo amefanya makubwa Mtume Filipo. Sasa tumeanza tukiwa kwenye ibada takatifu ya misa, kwenye altare takatifu tumeweka ombi letu. Halafu tunakuja hapa tunabariki tena, tunaendelea na imani ile ile. Halafu sasa kama tulivyoalikwa na baba paroko na mimi mwenyewe, tuonyeshe kila mtu aleta alicho nacho hapa. Halafu Mwenyezi Mungu Bwana Yesu atafanya miujiza. Kila mtu katika udogo wetu, katika hali yetu, tulete tulicho nacho, kidogo na kikubwa, tuweke mbele yake kwa uaminifu kabisa. Tunapenda mahali hapa pabadilike. Yeye atafanya miujiza, tutaona maajabu hapa. Kumbe ndugu zangu, kwa imani hiyo tuanze sasa kusali sala ya kubariki rasmi eneo hili. Tuombe. Ndugu zangu wapendwa, katika maandiko matakatifu mzaburi anatuasa kwamba Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure, na tena Bwana asipoulinda mji, waulindao wakesha bure. Zaburi ya 127 mstari wa kwanza. Kumbe ni kutokana na mafundisho na hekima hiyo ya maandiko matakatifu tupo mahali hapa tunapotaka kujenga ofisi ya parukia, ili kabla sisi ya kuanza shughuli yoyote ya ujenzi huo mahali hapa, kwa imani kuu tunaomba kwanza baraka na maongozi ya Mungu. Na hivi tunaomba kwamba shughuli hii ya kubariki eneo la kujenga ofisi ya parukia ya Mtakatifu Filipo Mtume tunayoifanya leo kwa utukufu wako na kanisa lako na kwa manufaa ya jamii yote iendelee siku kwa siku hadi kufikia utimilifu wake. Hivyo basi, Baba wa huruma, mwanzo na mjenzi wa vitu vyote, Tunakuomba upende kubariki eneo hili tunapojenga ofisi ya parokia ili ipate baraka yako tangu hapo mwanzoni kabisa. Maendeleo ya ujenzi yaende mbele daima, na hatimaye hawa watoto wako wa parokia hii waweze kupata mahali pa usalama na pa heshima kwa ajili ya huduma mbalimbali za kiroho, za kichungaji na za kimwili pia. Tena tunaomba uwabariki wajenzi wote pamoja na wasaidizi wao. Bariki wafadhili wote wa ndani na nje watakaoshirikiana nasi kwa hali na mali katika kufanikisha mradi huu. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao, anayeishi na kutawala pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amina.
Injinia anaijenga hivyo, jitokeze. Injinia. Hakuna injinia hayupo. Tunacho hapa. Njoo, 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 onyesha eneo. Sisi tunatembea pamoja sasa. Tunaanzia huko mwanzoni. Nyimbo.
Nimeona maji.
Nyimbo za Pasaka au za kuomba msaada wa Mungu. Nyimbo za Pasaka au za kuomba msaada wa Mungu.
Bwana kafufuka tuimbe. Bwana kafufuka tuimbe. Haleluya. Bwana kafufuka tuimbe. Bwana kafufuka tuimbe. Haleluya. Utukufu na yeye, na ukuu na yeye, una yeye hata milele na milele. Utukufu na yeye, na ukuu na yeye, una yeye hata milele na milele. Dhambi zetu kafufuka, na tuimbe haleluya, haleluya. Bwana kafufuka tuimbe. Bwana kafufuka tuimbe, haleluya. Bwana kafufuka tuimbe. Bwana kafufuka tuimbe, haleluya. Utukufu na yeye, na ukuu na yeye, una yeye hata milele na milele. Utukufu na yeye, na ukuu na yeye, una yeye hata milele na milele. Dhambi zetu kafufuka, na tuimbe haleluya, haleluya. Bwana kafufuka tuimbe. Bwana kafufuka tuimbe, haleluya. Bwana kafufuka tuimbe.
Bwana kafufuka tuimbe, haleluya.
Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe
maovuni. Amina. Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu,
utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mwanzo na sasa na siku zote na milele.
kama
Amina. Moyo Mtakatifu wa Yesu, Bikira Maria mama wa Kanisa, Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Filipo, malaika na watakatifu wote wa Mungu. Na sasa Kwa jina la Kristo mfufuka tunapiga jembe na ofisi ijengwe. Haya, sawa. Malizie eti. Tunaukimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina. Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Amina.
Basi tunaomba hii kazi ianze, na tunavyoendelea katika mwendo huu wa mwaka mtakatifu tuone mambo yanabadilika siku baada ya siku. Sisi katika umaskini wetu, maana tunajenga pamoja, jinsi ambavyo tunajenga na mimi pamoja, mnanichangia kila wakati na mimi nawachangia 100,000. Asanteni sana, tunawatakia siku njema.
Asante.